Hamjambo watoto, naitwa Mwalimu Paulina. Leo tutajifunza kuhusu sauti na maneno. Wazazi na walezi nanyi pia tunawahitaji. Watoto, mko tayari? Upo na mtu mkubwa yeyote hapo nyumbani au popote unapotuangalia wakati huu? Mama, baba, bibi, kaka, dada au mtu yeyote? Waite wote waje tufurahi pamoja huku tukijifunza maneno na sauti. Mko tayari? Safi sana. Leo tunaenda kujifunza kutengeneza sauti mbalimbali kupitia wimbo mzuri wa kufurahisha. Unaweza kuona kama wimbo fulani hivi ambao haueleweki. Lakini wimbo huu utaenda kumjengea mtoto wako ujuzi na uwezo wa awali wa msingi ambao anauhitaji zaidi katika kujifunza kusoma. Baada ya hapo tutajifunza kuhusu herufi ya leo. Herufi E. Herufi E inatoa sauti E. Hivyo tutajifunza kuhusu E.
Leo tunamsaidia herufi E inayotoa sauti E. Twendeni tukamtafute.
Kisha tutaimba nyimbo za watoto. Nyimbo za watoto hazifurahishi tu, bali zinamsaidia mtoto wako kujifunza stadi muhimu za kusoma kama vile vina na kutambua sauti, ambazo zinawasaidia kujifunza kusoma.
Mtoto mamba tururu turu, mtoto mamba tururu turu, mtoto mamba tururu turu, mtoto mamba.
Je, unajua kumsomea mtoto wako hadithi ni moja kati ya hatua muhimu za kumsaidia mtoto wako kujifunza kusoma? Kusimulia hadithi na kuimba nyimbo ni njia nzuri ya kumsaidia mtoto wako kujifunza pia. Na hicho ndicho tunachoenda kukifanya kwenye kipindi cha leo.
Wow! Hii hadithi inahusu ndege.
Naam, bakini nasi enyi wazazi na walezi, kwani mwisho wa kipindi hiki tutaonesha jinsi ya kuzidi kumsaidia mwanao katika safari yake ya kujifunza. Mko tayari kujifunza? Ngoja tuungane na marafiki zetu.
Sauti!
Tujifunze.
Sauti!
Mambo watoto! Leo tutaimba wimbo wa kuchekesha ambao sauti zake zinachekesha. Mnaweza kutunga wimbo wenye sauti kama Zagabagalu. Inachekesha eh? Haya, tuimbeni basi tuchekeshe pamoja. Twende! Haya watoto, tuseme kwa pamoja. Zagabagalu?
Eh?
Zagala.
Zagala.
Ndiyo, Zagabagalu. Huh? Zagabagalu. Tuseme kwa pamoja kabla ya kuimba wimbo wetu.
Zagabagalu.
Mmepatia! Sasa tutengeneze wimbo kwa kutumia hizo sauti. Mko tayari?
Yes!
Za, ga, ba, ga, lu.
Za, ga, ba, ga, lu.
Za, ga, ba, ga, lu.
Zagabagalu.
Tuimbe haraka zaidi.
Zagabagalu. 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 Zagabagalu.
Pole pole kidogo.
Za, ga, ba, ga, lu.
Za, ga, ba, ga, lu.
Zagabagalu. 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 Zagabagalu.
Tuibadilishe kidogo.
Zugubugulu. Zigiligili. Zogobogolo. Zagabegele.
Haya watoto, naona tumefurahi sana. Safi sana.
Hey there, friends. What time is it? It's time for the alphabet. A ni kwa akili, a akili. B ni kwa bata, nampenda bata. Ch ni kwa chura, tumchoe chura.
Na herufi I, anachekesha I, kavaa kofia I, kiremba kizuri, ona uchoraji aliochora I, aliongea I, kwa mdomo wazi I, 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 I.
Ita, ita.
I, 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 I.
Imba, imba.
I, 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 I.
Ini, ini.
I, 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 I.
Injini, injini.
I, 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 I.
Itia, ingia.
I, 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 I.
Imara!
Njoo tujifunze herufi, herufi, herufi. Njoo tujifunze herufi, njoo tujifunze sote. Njoo tujifunze herufi, herufi, herufi. Njoo tujifunze herufi, njoo tujifunze sote. Herufi kutoka mji wa herufi zimepotea na hazijui zinarudije. Marafiki, tunahitaji kuzisaidia kurudi kwenye kijiji cha herufi. Leo tunamsaidia herufi E inayotoa sauti E. Twendeni tukamtafute. Twendeni, twendeni, tuwasaidie kurudi. Oh, ni nini hiki? Ni milango ya maajabu. Herufi E atakuwa amepita kati ya milango hii, lakini amepitia mlango upi? Aha! Inabidi tuchague neno lenye sauti E. Mlango mmoja unasema imba na mwingine unasema chungwa. Kwa hiyo upi una sauti E? Imba. Ndiyo marafiki, neno imba lina sauti E. Haya, sauti E inasikika wapi kwenye neno imba? Mwanzoni, katikati au mwishoni? Mwanzoni. Sawa kabisa, ipo mwanzoni. Tufuate mlango wa maajabu wenye neno imba ili tumtafute herufi E. Twendeni, twendeni, tuwasaidie kurudi. Wow, ni pazuri, ila naona njia mbili mbele yangu. Sijui herufi E ametumia njia ipi. Aha, naona uyoga wenye maneno hapa. Uyoga mmoja umeandikwa lia na mwingine umeandikwa paka. Uyoga upi una neno lenye sauti E? Lia. Ndiyo, lia. Sauti E inasikika wapi kwenye neno lia? Mwanzoni, katikati au mwishoni? Katikati. Ndiyo, kwa hiyo tutumie njia yenye uyoga wenye neno lia. Twendeni, twendeni, tuwasaidie kurudi. Kasri nzuri kweli. Nadhani herufi E atakuwa mule ndani. Tuingieni. Naona unafurahia kuwa malkia herufi E, ila inabidi turudi mji wa herufi sasa. Aha, herufi E ananiambia inabidi tutumie picha ili kurudi mji wa herufi. Naona picha mbili zenye maneno hapa. Inabidi tuchague picha yenye neno lenye sauti E. Neno moja linasema safi na lingine linasema mvua. Neno lipi ndio lina sauti E? Safi, safi. Ndiyo, sauti E inasikika wapi kwenye neno safi? Mwanzoni, katikati au mwishoni? Mwishoni. Ndiyo, neno safi lina sauti E mwishoni. Ina maana inabidi tuingie kwenye picha yenye neno safi ili kurudi mji wa herufi. Twendeni! Twendeni, twendeni, tuwasaidie kurudi. Tumerudi mji wa herufi. Yay! Rafiki zangu, tunatakiwa kuchora herufi E ili tuingie ndani. Tuchore pamoja. Yay! Asanteni sana. Tumeweza kumrudisha herufi E nyumbani kwa kusikiliza na kujifunza sauti ya herufi E. Herufi E inatoa sauti E. Kwa heri herufi E, kwa herini rafiki zangu.
Tuimbe nyimbo zetu. Yay!
Twende, twendeni na mashua hii, kwa furaha, kwa furaha tunajifunza. Twende, twendeni na mashua hii, kwa furaha, kwa furaha tunajifunza. Twende, twendeni na mashua hii, ona hawa mamba hapa wana furaha. Twende, twendeni na mashua hii, ona hawa mamba hapa wana furaha. Twende, twendeni na mashua hii, wanyama wengi wamekuja, inapendeza. Twende, twendeni na mashua hii, wanyama wengi wamekuja, inapendeza. Twende, twendeni na mashua hii, Little Lion ona ni baba na mama. Twende, twendeni na mashua hii, Little Lion ona ni baba na mama. Twende, twendeni na mashua hii, kwa furaha, kwa furaha tunajifunza. Twende, twendeni na mashua hii, kwa furaha, kwa furaha tunajifunza.
Leo watoto wazuri, nitawasomea hadithi nzuri. Happy Hippo naye anapenda kusoma na kusikiliza hadithi nzuri. Hadithi ya leo ni Embe na vifaranga watano. Embe liko juu ya mti na linavutia machoni. Kifaranga analiangalia embe lakini hawezi kulifikia. Anakuja kifaranga mwingine. Vifaranga wawili wanapanda juu ya kiti. Wanataka kulifikia embe, lakini hawawezi. Anakuja kifaranga mwingine. Vifaranga watatu wanamwomba mbu awadondoshee embe, lakini embe ni zito sana. Anakuja kifaranga mwingine. Vifaranga wanne wanatingisha mwembe ili kuudondosha embe, lakini mwembe ni mkubwa na mnene, hauwezi kutikisika. Anakuja kifaranga mwingine. Vifaranga watano wanakaa chini ya ua la njano. Wanafanya majadiliano jinsi ya kulifikia embe. Wanafikiri na kufikiri. Mwishoni wanapata wazo, wajipange kwenye mstari kuelekea juu ya mti. Kifaranga wa pili juu ya kifaranga wa kwanza. Kifaranga wa tatu juu ya kifaranga wa pili. Kifaranga wa nne juu ya kifaranga wa tatu. Kifaranga wa tano juu ya kifaranga wa nne. Wanaenda kulia, wanaenda kushoto. Kifaranga wa tano anavuta na kuvuta. Vifaranga wote wanaanguka chini. Wanashangaa kwa kutoa ulimi. He, kimeanguka nini? Embe lililoiva mtini sasa liko chini. Vifaranga wanalitafuna lile embe kwa furaha mpaka matumbo yao yote yanajaa. Mwisho. Mmefurahi eh? Hadi mara nyingine tena. Kwaherini.
Leo tumejifunza jinsi ya kuzoea kuimba nyimbo za kuchekesha na kutengeneza sauti tofauti tofauti kwa wimbo wetu wa sauti. Tumejifunza kuhusu herufi E na sauti inayotoa. Na tumejifunza jinsi ya kukumbuka na kuimba kwa kufuatisha wimbo wa watoto. Bila kusahau, tumesikia hadithi za kufurahisha ya jinsi vifaranga vitano vilivyoshirikiana katika kutungua embe tamu lililoiva. Hii yote ni kuwajengea watoto uwezo wa kujenga misamiati yao na kuwa wasomaji wazuri. Nimefurahi sana mmeweza kubaki na kujifunza pamoja na sisi leo, wapendwa wazazi na walezi, kwa sababu watoto wanahitaji sana msaada wako katika kujifunza. Wapendwa wazazi na walezi, kama ulikuwa unajiuliza ni wapi kwingine unaweza kupata vitu vya bure vya kumsaidia mtoto wako kuweza kusoma, hebu tuone mama huyu alivyoweza kupata majibu.
Oh, umerudi mwanangu.
Ndiyo, nimerudi. Shikamoo mama.
Marhaba, habari ya shule?
Nzuri.
Ehe.
Tumejifunza kutamka na kusoma maneno mapya,
Vizuri sana.
na mwalimu amesema tufanye mazoezi ya kutamka na kusoma ili tufanye vizuri zaidi.
Mhm. Oh, na mwalimu amekupa kitu chochote cha kufanyia mazoezi ya kusoma?
Hapana, amesema tuwaombe wazazi wetu kupata vitu vya kufanyia mazoezi.
Okay, sawa. Sasa nenda kabadilishe nguo uje kula. Sawa mwanangu? Aya.
Jirani, karibu.
Jirani, asante. Habari zatoka juzi.
Nzuri. Salama kabisa.
Naona upo.
Nipo.
Samani, mtoto wako anasikiliza nini hicho?
Bila samani. Aha, anafanya mazoezi ya kutamka. Wameanza kujifunza maneno mapya shuleni na tunatakiwa kuhakikisha anafanya mazoezi jinsi ya kutamka vizuri.
Oh, umepata wapi? Imekuja na simu yako? Simu ya aina hiyo shilingi ngapi? Kwa sababu natafuta vitu kwa ajili ya mtoto wangu kufanya mazoezi ya kujifunza pia. Shida ni kwamba sijui hata pa kuanzia.
Hapana, haija na simu. Hata wewe unaweza kuwa nayo kama tu unatumia simu janja.
Kweli?
Ndiyo.
Nielezee zaidi.
Ni app ya Akili and Me ambayo nimeipakua kutoka Google Play Store. App yenyewe ni bure kwa sababu huhitaji kuinunua.
Hey, kuna kitu kama hicho?
Ndiyo.
Nina Google Play Store. Unaweza nionyesha samani?
Haya, ni rahisi sana.
Mhm.
Unafungua Google Play Store, unatafuta Akili and Me.
Mhm. Mhm.
Unaona?
Mm.
Hizi zote zinamsaidia sana mtoto wako na zinafurahisha pia.
Asante sana. Yaani umenisaidia sana, hujui tu.
Usijali, nimefurahi nimekusaidia. Karibu.
Haya, ila tumemaliza.
Ehe.
Naweza pata nyanya 5,
Ndiyo.
vitunguu vya shingapi? Unapima kuanzia shingapi?
Vitunguu vitatu shilingi 500.
Juzi uliniwekea bamia, leo nataka nyanya chungu.
Ehe. Aya. Bamia za kiasi gani?
Oho, unauza shingapi? Kwa kutumia app ya Akili and Me, sasa mwanangu anaweza kujifunza huku akifurahia.
Safi sana walezi, nanyi mnaweza kupakua application ya Akili and Me kwenye Google Play Store kama una simu janja, ili uweze kupata maudhui haya bure kabisa. Natumai imekusaidia kujibu maswali ama dukuduku ulilokuwa nalo, na sasa unaweza kumsaidia mtoto wako kwa urahisi zaidi. Natamani tuweze kujifunza kwa pamoja kwenye kipindi kijacho. Hadi wakati mwingine, kwa heri.
Tunakupenda, tunakulinda, Akili Family.
Mambo wazazi, jiunge na Akili Family Club upate dondoo, michezo na mambo mengine mengi ya kielimu yatakayomsaidia mwanao kujifunza akiwa nyumbani. Ni bure kabisa. Tuma neno akili kwenda namba 15054 leo. Pia utapata taarifa kuhusu mambo yote mapya tutakayowaletea. Usisubiri. Tuma neno akili kwenda namba 15054 sasa.
Mambo marafiki, je, unajua kwamba sasa unaweza kujifunza kupitia show zetu za Ubongo Kids na Akili and Me muda wowote na mahali popote kupitia Ubot? Ubot anapatikana kupitia WhatsApp ya Ubongo. Ubot anakuwezesha kupata video mpya, nyimbo za kufurahisha na apps mbalimbali za kuvutia, pamoja na mambo mengine mazuri kutoka Akili and Me na Ubongo Kids kupitia simu yako. Hizi ndio njia tatu za kufuata ili uanze. Namba 1, hifadhi namba, alama ya kujumlisha 1234 900 1234 kwa jina la Ubot kwenye simu yako. Namba 2, fungua WhatsApp na tuma neno moja kati ya mambo, hi, barka au hello kwenye namba uliyohifadhi. Namba 3, Ubot anatumia Kiswahili, Kiingereza na Kihausa. Namba 4, sasa unaweza kuanza kuchat. Fuata maelekezo utakayopata kwenye ujumbe, kisha jibu kwa kutumia namba au neno ili kupata unachokihitaji.
Watoto wangu wanapenda sana Ubongo Kids na Akili and Me. Ubot imewawezesha kupata ratiba za masomo, muda wa vipindi kwenye TV, redio na mambo mengine mengi kupitia simu yangu ya mkononi. Ubot ni bure na rahisi kabisa kwa kila mtu kutumia. Unaweza kuchagua lugha gani ungependa kati ya Kiswahili, Kiingereza au Kihausa. Save number jumlisha 12349001234 leo na uanze kuchat na Ubot. Usisahau kumwambia rafiki yako pia.